Kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Sikia, sikia habari.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Biblia haijawahi kusema kwamba kiwete akitembea malaika mbinguni wanasimama. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja, haleluya, mwenye dhambi mmoja anapotubu malaika mbinguni wanasimama, wanasimama, wanasimama. Na jioni ya leo wako malaika watakaosimama utakapotubu, malaika wa Bwana watasimama. Na ukitaka malaika wa Bwana wasimame kwenye biashara yako, tubu. Ukitaka malaika wa Bwana wasimame kwenye ndoa yako, tubu. Ukitaka malaika wa Bwana wasimame kanisani kwako, tubu. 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 Mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya Mungu ni uzima milele. Na wapenda wale wanipendao. Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini wewe unasali huku unaroga. Unasali huku umevaa hirizi. Unasali huku unauza baa. Unasema tunaenda, tunaenda wapi? Hakuna njia. Njia nyembamba tutaifuata tuweze kwenda mbinguni. Nataka kwenda mbinguni, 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 mbinguni. Nataka kwenda mbinguni, mbinguni kwa Baba. Tunataka kwenda mbinguni. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote. Na mengine yote. Biashara, ndoa, kazi, afya njema, utazidishiwa. Kwa nini unashughulikia ziada, unakataa kushughulikia msingi? Msingi ni kwenda mbinguni. Kauzeni mlivyo navyo. Kauzeni mlivyo navyo. Yesu anasema kauzeni mlivyo navyo, mje mnitumikie. Apendaye baba au mama au kaka au dada kuliko mimi hanistahili. Kasome Mathayo 10. Watu hawa wakaacha upendo wa kwanza, wakazuka watu wa kudanganya danganya, miracles and wonders, wakalivamia kanisa. Bwana anasema nimewajaribu, nimeuleta hizi law ili niwajaribu kwamba mnampenda Mungu. Anasema sasa hawa watu wakizuka watakapokuja kwenu, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 4, anasema tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa kanisa hapa tunajifunza tu, hawa wenzetu wa Israeli walikuwa na sheria kali, hawakuruhusu mafundisho ya uongo yaingie katikati yao. Watu waliojimwamba fai kwamba wana mafunuo kinyume cha neno la Mungu waliuawa. Ndio maana unamuona Yesu Kristo naye walimuua kwa sababu hawakumwamini kama ni mtume, kama ni nabii. Walimuona ni mwana wa Mariam, mtoto wa seremala. Akawaeleza kweli, wakaikataa kweli, lakini mwisho wake ilikuwa inabidi wamsulubishe.
Ili maandiko yatimie, Yohana 3:16, afanyike sadaka ya ukombozi. Makofi ya shangwe na vigeregere. Musa aliwaambia wana wa Israeli, hatakuja mtu mfano wangu, hatakuja mtu nabii mkuu kama mimi, msikilizeni huyo. Alipokuja hawakumpokea. Kanisa la Bwana, misingi ikiharibika, wenye haki wafanye nini? Kwa tunapojifunza, yako mambo ya kwanza, yako mambo ya muhimu, nitayasema haraka haraka, yatakayokusaidia wewe ubaki kwenye msingi, usiondoke kwenye msingi. Jambo la kwanza, kitabu chako kurasa wa 8, usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mama, baba, ukitaka kuwa salama usipende dunia. Dunia ina mambo yake, dunia inapita na mambo yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17 anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Dunia tunayoishi ina mambo mengi ya kuvutia. Lakini je, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Lazima umpe Mungu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Kwa lazima kurejesha upendo wa kwanza ndani ya kanisa. Urejeshe upendo wa kwanza ndani ya kanisa kwa kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Tukihubiri habari ya dunia, dunia ina mambo mengi. Biblia inasema ina mambo mengi. Na hapa nimeandika misingi 12 ya kurejesha upendo wa kwanza ndani ya kanisa. Msingi wa kwanza, usipende dunia wala mambo yaliyopo katika dunia. Watu wanaipenda dunia, lakini hawampendi Mungu na neno lake. Tabia ya kupenda dunia inapoingia ndani ya kanisa, iliingia ndani ya kanisa la mitume, ikasababisha watu wa Mungu hawa kupoteza mwelekeo wa kiroho. Leo kimuuliza mtu ambaye ameiacha imani akageukia imani za maji, imani za mafuta, imani za vitambaa, ukimuuliza kwa nini, anakuambia mchungaji, nahangaika. Yesu hakuja ili tuhangaike. Yeye ni wa kuaminiwa, lazima tumwamini, tuache kupenda mambo ya dunia. Wana wa Israeli hawa walianza safari karibia watu milioni 2. Bwana akawavusha bahari ya Shamu. Bwana akawanywesha maji pale Mara. Bwana akaenda nao mpaka Elimu. Bwana akawashindia vita Refidimu. Bwana akawafikisha kwenye mlima Sinai. Lakini mtu wa Mungu Musa alipokwenda kumuomba Mungu, wao wakaipenda dunia. Musa anarudi toka kwenye maombi na Yoshua, anakuta watu wamebeba kindama eti wanaabudu Mungu kazuka kakaja. Hii ni sanitizer bwana. Sio kasema mchungaji anazana. Punga mikono yako juu. Haleluya. Musa akachonga ndama. Musa yuko mlimani anaomba, Haruni akachonga ndama. Haruni. Kwa nini Haruni alichonga ndama? Watu walimwambia mambo ya maombi, mambo ya kufunga, mambo ya mikesha yanachelewesha miujiza. Kuna watu watakwambia usifunge. Kuna watu watakwambia usiombe, ninakuombea. Ukiona mchungaji yoyote anayekataa kuomba, anayekataa kufunga, jua huyo ni nabii wa uongo, mtaalamu wa kuzimu. Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Hajasema uombewe utapewa. Yeremia 33:3 Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Hajasema tukuitie ndipo aitike. Zaburi 2:8 Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Individual. Leo kanisa limeacha upendo wa kwanza. Musa anashuka analikuta kanisa lake limechafuka. Wala sio wa kwanza kuchafuka. Watu wanamwambia Haruni, Mtu wa Mungu amechelewa kwenye maombi. Tunaomba utengeneze Mungu. Kumbe Mungu anatengenezwa siku hizi. Kuna watu wana Mungu wanakaa kwenye pochi. Kuna Mungu anakaa kwenye mfuko wa shati. Kuna Mungu anakaa kwenye mfuko wa suruali. Kuna Mungu anakaa kwenye store dukani. Kweli mmeendelea. Kweli mmeendelea. Lakini nataka nikueleze, hatujawahi kuwa na Mungu wa kufananishwa na chochote. Anamwambia Musa, niliposema nanyi katika mlima Sinai hamkuona sura, bali mlisikia sauti. Na leo isikie sauti. Kwa ninapofundisha habari ya misingi kuharibika, tunakwenda pole pole, tutakuwa tunapiga msingi mmoja baada ya mwingine. Kwa nini kanisa la Efeso leo halipo? Ni upuuzi puuzi huu unaolila kanisa. Tuna watu wanaokimbizana bila kuwa na imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio kwa kukimbizana. Musa anashuka anakuta Aroni. Mungu aliwabariki wale watu, akawapa dhahabu, akawapa fedha, wakageuza ile dhahabu kuwa ibada ya sanamu. Kuna watu hapa mna ibada za sanamu. Huwezi kufunga, huwezi kuomba kwa sababu una chakula nyumbani. Hiyo ni ibada ya sanamu. Huwezi kukesha, kuja kwenye maombi ya mikesha makanisani kwa sababu una nyumba nzuri. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kitu gani kinakuondoa kwa Mungu? Kitu gani? Je, misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Usiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani. Watu mko bize kutafuta pesa, sawa. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kabla hujaenda kwenye biashara, anza na maombi. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike, mwanzo wa makesha. Ndio maana yako makanisa ambayo yana morning glory, wana ibada za asubuhi kabla watu hawajaingia kazini, wanaanza na Bwana. Makanisa hayo yabarikiwe. Zimewekwa ibada asubuhi ya mwendi, imewekwa mikesha mwendi, zimewekwa ibada za katikati za mafundisho, lunch time, za evening, wote mwendi kwenye ibada, mpo tu. Kazi yako kaa kwenye foreni. Ufalme wa mbinguni, Biblia inasema unatekwa na wenye nguvu, sio nguvu za ugari. Hakuna ajuaye siku wala saa. Tulikuwa na Magufuli, hayupo. Jifunze hata hilo. Yeye aliomba mitano tena hayupo. Wewe una uhakika gani wewe kwamba kesho yako ipo? Weka kesho yako leo mikononi mwa Bwana ili kesho yako ya mbinguni iwe salama. Ishi leo. Na uweze ukachukua kalkuleta hapa ukasema mimi bado mdogo, miaka 40, miaka 38, hapa mimi nikija kufikisha miaka 60. Oh. 60 unaijua wewe? Mbona mzee Mwinyi yupo? Ni mzee. Mbona Magufuli kafa? 61 tu. Kaondoka. Bwana anapoleta kifo, jifunze kwamba yeye ni mkuu. Ishi leo ili kesho yako iwe salama. Ishi leo. Kuna watu mkishikwa na magonjwa mnahaha mpaka imani mnaitupa. Nani ambaye haumwi? Elisha akafa kwa ugonjwa uliomuua, nabii mkubwa aliyefua watu. Kaugua kafa. Wafalme wa Pili sura 13. Kasoma. Wewe ni nabii. Kafa kwa ugonjwa uliomuua. Wewe ukishikwa mafua tu, sabuni, vitambaa, chumvi kama ng'ombe unalamba wewe chumvi wewe. Mambo gani mnafanya wa Kristo?
Mnawafuata waganga hawa, wanawapoteza. Bwana anasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Tena chumvi naye anaramba chumvi. Hatari sana. Wewe ni chumvi na chumvi anaramba chumvi. Sasa karabarunga. Lazima utambue wewe ni nani katika Mungu, usipende dunia. Wengi kwa sababu ya vitumbua na mandazi, ukiugua unajua da, naacha kajumba kale, naacha kagari kale. Sikiliza, utakufa tu. Utakufa tu. Ilinde imani, ipiganie imani, itunze imani. Tunakwenda kwa Baba, tunakwenda kwa Baba, tunakwenda kwa Baba, tunakwenda kwa Baba. Yesu alipo ametuandalia makao mazuri. Kifo ni mwanzo wa kuingia mbinguni, mwanzo wa maisha mapya. Biblia inasema kule mbinguni hakuna njaa, hakuna kuumwa, hakuna kuugua, hakuna misukosuko, hakuna mizengwe. Kule ni haleluya, haleluya, hosana.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.